Sehemu ya 9 inaendelea na mwalimu wenu Joseph Andrea, mwalimu wa maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mwalimu wa marekebisho ya madhehebu. Tuendelee hapa. Ukiendelea hapa inasema Bikira mwenye heri. Huu ukurasa wa 964. Bikira mwenye heri alitangulia katika safari yake ya imani, akahifadhi kwa uaminifu muungamo wake pamoja na mwanawe mpaka msalabani. Yesu mbona alibeba msalaba mwenyewe? Ambapo kwa mpango wa Mungu alisimama imara, aliteswa katika pamoja na mwanawe. Maria hakuteswa jamani. Huu uongo wa wapi tena jamani? Mpango wa Mungu alisimama imara, aliteswa kikatili pamoja na mwanawe wa pekee. Jamani, sasa hii mambo inazidi sasa jamani. Hebu niambieni Wakatoliki wote, nyie mnaofundishwa na imani Katoliki, Maria aliteswa pamoja na Yesu? Alipigwa hata mjeredi? Jamani, haya mafundisho mengine yanakera. Kwa mtu anayesoma Biblia kweli jamani. Bikira mwenye heri alitangulia katika safari yake. Yaani yeye alimtangulia Yesu katika mateso. Na imani akahifadhi kwa uaminifu muungamo wake pamoja na mwanawe mpaka msalabani, ambapo kwa mpango wa Mungu alisimama imara, aliteswa kikatili pamoja na mwanawe wa pekee, na alijiungamanisha kwa moyo wake wa kimama na sadaka yake. Alikubali kwa mapendo kuchinjwa kwa sadaka iliyoizaa mwanawe. Muoshewe aliteswa na Kristo mwenyewe akifa msalabani kama mama yake kwa mfuasi kwa maneno haya: mama, tazama hao. Jamani, sasa hivi vitu hawa watu wapinga Kristo hapa ndio wanapodhihirishwa kwamba wao ni wakina nani. Hapa ndipo wanapodhihirishwa kwamba Katoliki ni kanisa la namna gani, Katoliki ni kanisa lipi, kwa mafundisho haya ambayo yanapingana na Biblia. Hapa Biblia inatuambiaje? Hapa Biblia inatuambiaje? Hapa Biblia inatuambiaje? Katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume. Tuangalie mistari mitatu. Matendo ya Mitume 20:28. Biblia takatifu. Biblia takatifu inasema, Matendo ya Mitume 20:28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mbona hapa hakuwa na Maria? Alikuwa mwenyewe. Mwenyewe. Haya, tuangalie nyingine katika Wakolosai 1. Tuangalie katika nani, kitabu gani hapa? Tuangalie katika haya, tuangalie hapa katika Marko 15:32. Hii hapa, Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfiolea. Sasa hao waliosulubiwa pamoja naye pale alikuwepo Maria mojawapo pale inavyoonekana Wakatoliki wanavyotafasiri wao sasa, yani mafundisho yao. Na alipokuwa saa 6, yani wale wawili waliokuwa pamoja naye, na kwamba pale kwa mafundisho haya tuliosoma kwenye katekisimu kwamba alisulubiwa pamoja na mwanaye na akafa pamoja naye, kwamba wale wawili mmoja wapo basi alikuwa Maria. Lakini tukisoma ile Luka, wale wawili alikuwa wa kiume huku na wa kiume, alikuwa katikati pale. Hakuwepo Maria pale. Hebu tuiangalie. Tuiangalie. Sasa tukiangalia sasa haya mafundisho yako sawa? Tukiangalia haya mafundisho yako sawa kwa wale waumini sasa. Tukija Kuangalia sasa haya mafundisho yako sahihi, eh? Yanaposema kwamba Bikira Maria amechukua msalaba na yeye ametangulia kufa, ametangulia amekufa, ameteswa msalabani. Haya mafundisho ni ya ukweli kwenye Biblia, eh? Kumbe katika kanisa Katoliki waliokufa ni wengi, sio Yesu Kristo tu. Jamani, haya mafundisho haya inapaswa sasa Wakatoliki mnunue hii katekisimu kubwa. Inauzwa shilingi 30,000 kwenye maktaba ya vitabu vya dini. Katekisimu kubwa ipo. Nendeni mkainunue, msome wenyewe, ndio mtajua uongo mwingi ambao unafundishwa na kanisa Katoliki, ambavyo ni dhambi. Na kama kweli wewe mwanadamu hutaki kufuata mapokeo, hutaki kuyaamini mapokeo, haya mafundisho napaswa uachane nayo, kwa sababu nje ya asali ya haya mafundisho hayana uvuvio wa Roho Mtakatifu, hayana uponyaji. Wewe ukiumwa kisukari utakufa nacho. Sasa ina faida gani kama wewe utaendelea kuishi na magonjwa yako na ukaendelea kuitumikia hiyo dini? Faida ya kuamini ipi? Faida ya kuwa mtu unaamini dini yako huku una magonjwa yako ni ipi? Kama unaweza kuamini dini yako ukasali na ukaenda kwa mganga wa kienyeji, hiyo faida ya hiyo dini iko wapi? Kama unaweza kufanya kuiamini hiyo dini huku una magonjwa ya moyo na kisukari, una matatizo yako yanayokusumbua, ina faida gani hiyo dini? Ina faida gani? Maana chochote unachokitoa katika mwili wako kwa ajili ya kupata kitu fulani kina madhara. Kama tunavyoona wale ambao wanatumikia miungu mingine huwa inataka sadaka ya damu. Yaani chochote kinachotaka sadaka ya damu, sadaka ya uvumba, sadaka ya ubani ni shetani. Hiyo ndio sadaka zake. Lakini kwa Kristo yeye hahitaji sadaka yoyote kwako, isipokuwa wewe ni kuacha dhambi zako na kumwamini na kuweka tumaini kwa Yesu Kristo kwamba wewe ndio tumaini langu, nitakuamini wewe, kwa jina lako wewe nitapona ugonjwa huu, na sadaka yako wewe ni mimi kutokufanya dhambi. Hapo kuisha. Hiyo ndio sadaka safi, kwa sababu hakuna unachokitoa wewe. Hizi imani tuziangalie. Hizi imani tuziangalie.